Yo bana, mambo vipi kama kawa, unaendeleaje na familia yako bana? Ni mara nyingine tena naamini leo imekuwa ni siku njema sana nyumbani kwetu Nyarugusu majira ya asubuhi, na leo nimeleta mtu ambaye ulitamani pia kumuona kwa muda wote, na ukimuona basi jua mtaani kwetu pamechafuka au pamenoga tuseme. So ni Tommy hapa naongea, nyuma kamera niko na mwenyewe bana Chaupole Mtumbai, na leo nataka tupige story ambazo naamini itakufurahisha pia. So tuendelee kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kusikia nyumbani kwetu pako vipi sasa hivi. Unaendeleaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, mvalio wako sijauelewa vipi hiyo kodi ya ndani?
Kawaida tu.
Ndio vipi unakuwa unavaa yani ndio wanaita vipi kwanza kwa Kiswahili chetu cha hapa nyumbani?
Hiyo wanaita kwa Kiswahili hapa nyumbani wanaita shile.
Yeah, hiyo ulovalia sasa na hiyo hapo ulovalia juu ndo suti au vipi? Sijaelewa mimi.
Hii ni koti tu, si unajua mazingira tena baridi sana afu nikaona nitupie koti tu kwa juu.
Okay. Vipi bi mkubwa yukoje nyumbani bana?
Bi mkubwa bado sijaoa, bi mkubwa nani?
Ah, bi mkubwa mama inamaanisha.
Maza iko vizuri, anashukuru Mungu.
Mbona ulistuka bado hujaoa mpaka sasa hivi? Shida nini sasa?
Bado tu hawajaniruhusu nyumbani.
Mpaka kuruhusu. Wa kiume kabisa mpaka kuruhusu kwa umri wako.
Waniruhusu kwa sababu wenyewe ndo wanachukua jukumu langu.
Okay. Na ni vipi maana natamani tupige story kitu kimoja. Unajua nyumbani kwetu kila siku mambo yanakuwa mengi sana. So nataka tuongelee kitu ambacho naamini pia na wewe utakuwa ni moja wa mchango wa kuwathilisha kwa watu wanaokutazama sasa hivi. Swala ni moja kwanza, tuanze ukaribu wako wewe na Nyagoman ni vipi?
Nyago ni blaza yangu.
Mna muda gani sasa hivi kwenye urafiki wenu au tuseme undugu wenu?
Yaani tuna muda mrefu sana blaza, yani ni blaza yangu tena ni mimi ni shabiki wake.
Okay.
Tunaanza muda mrefu sana.
Nafasi yako ya ushabiki iko vipi? Yaani mlikutanaje kwanza, alafu mpaka sasa hivi yani mnavyoishi, mazingira gani magumu ambayo unapitia kutoka kwake?
Hamna mazingira yoyote tu, sema anafanya vitu vizuri ambavyo vinanifurahisha mimi.
Okay. Natamani nijue hivi toka kujuana naye before hadi leo, vipi ukaribu wenu, kuna kitu ambacho labda aliwahi kugeni kutoka kwake, kukugea au vipi?
Hamna.
Kwa nini?
Yaani hamna tu kwa sababu mimi mwenyewe sitamani anipe chochote, maana mimi nataka tu awe anafanya mambo mazuri ambayo atatufurahisha sisi mashabiki zake basi.
Yaani ni ile kuwafurahisha tu, ila kutoa zawadi labda kukupa wewe na unakataa au?
Anipi, lakini kuna sometime waga ananipanga nini dogo, fika nyumbani nini kuna mzigo wako uje uchukue, lakini mimi waga nakataa.
Yeah.
Nakataa kwa sababu mimi sipendagi yani.
Ni kwamba upende makuu, ila wewe ushabiki wako tu basi.
Napenda tu ushabiki wanafanya kazi nzuri, muziki mizuri ambayo itanifurahisha mimi hapa na mashabiki wengine basi.
Okay. Swala ni moja, vipi jana nafikiri ngoma ushaiona sasa hivi kwa out ya Nyago inaitwa Winner. Vipi kwa asilimia ngapi uliipa ngoma baada ya kuiona?
Ngoma iko vizuri, walifanya kazi nzuri watu wawili, ipo vizuri tu sana.
Okay, labda kidogo tu describe ile verse ya Nyago aloimba kwa sanaa hapa nyumbani, kama ameelekeza watu hivi.
Kawaida sasa mbona hiyo?
Kama kaelekeza watu, kwa maana kwa alivyoimba ni kama vile anaelekeza watu yeye ndo sonko hapa. Vipi kwako imekaaje?
Yes, unajua watu wengi waga wanakujaga kuja kujipush kwa ndoa wako.
Yeah.
Lazima awaambie kwamba yeye ndo baba. Hakuna mwingine ambaye anampinga. Yaani hakuna ambaye anaweza kumfikia. Ndio maana alipiga ile verse pale anawaambia ili wakae wakijua wasije tena kumfuatilia.
Na ilikuwa vipi kwa maana ile project ni ya muda mrefu, tuliweza kuona audio lakini video imekuja kutoka nyuma sana. Vipi kwa wewe kama mdau, kwa changamoto ambazo labda unaelewa kimuziki kutokana na urafiki wako na ukaribu wako na Nyago, unahisi noma ilikuwa ni nini mpaka ngoma kutolewa kwa muda wote huu?
Labda tuseme kwamba ni maandalizi tu. Maandalizi ngoma unaweza ukaiandaa, inaweza ikafanya hata na miezi mitatu hata mwaka. Unakuja kuifanyia kazi hata miaka ishapita huko unakuja kuifanyia kazi. Unaweza ukatoa hata audio, video ukapitisha hata miezi miwili mitatu ukakuja ukafanya. Yaani hayo ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. Okay, na ni vipi hivi kwa uwasilishaji wa Nyago muziki hapa nyumbani kwetu kupeleka juu, kwako umekaaje?
Uko vizuri sana. Yaani asilimia 100 ni ameshafika kama 80 hivi.
Okay. Sema nini kwa bwana, mbona kama unampa nyingi sana wakati watu ni wengi wanapambana hapa nyumbani?
Nyingi watu wanapambana lakini hawafanyi chochote. Wanapambana lakini mwenyewe ndo tunaona kazi zake zinafika sehemu.
Okay, zinaenda juu. Lakini pia kitu kimoja ambacho naamini Na wewe pia kama hujapitia basi itabidi upitie. Bana Special Boy kasema kwamba kwa hapa mkoani hapa kwetu Kigoma au ni msanii. Vipi kwako imekaaje?
Sijaelewa hilo. Yaani ameongea kwamba, rudilia swali kwanza.
Yaani ni yeye alitagiwa akasema kwamba kwa hapa nyumbani kwetu bana alimtagi follow, akamweka Dick Real, akamweka pia na Nyago, akasema kwamba kwa hao wote hapo aoni.
Aoni kwa lipi sasa?
Yaani kazi wanazozifanya zimeni kwamba kwa uwezo ni vile bado wako down sana.
Sasa yeye amefanya kazi gani ambayo iko juu?
That's why nimekuuliza wewe kwa kauli yake alivyoongea.
Hakuna kauli yoyote. Hajafanya chochote na hawezi aka. Yaani kwa sasa hivi Nyago ndo anawakilisha mkoa wa Kigoma. Sio kwamba wakimbizi tu hapa, mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma anawakilisha, kwa sababu tukisema kwamba kwa watu ambao wanafanya kazi Kigoma kwa muda huu, hakuna msanii yoyote ambaye anamzidi Nyago. Na uende Kigoma mjini, uende wapi, uende Kasulu, sasa hivi ndo anawakilisha kwa sababu kazi zake zinaonekana.
Okay? Na hivi kitu ambacho Nyago aliwahi kufanya kikakujaa vibaya kwenye akili ni kipi?
Na hakuna chochote.
Hakuna chochote. Yaani mbona kama inanichanganya, hamna kitu yani.
Hamna chochote, yani kila kitu kiko good.
Kiko poa. Na ni vipi kuhusiana na swala moja la safari yake bana, aliwekea status jana, lakini pia ilikuwa ni Facebook page yake aliweza kuposti kwa maandishi kusema kwamba DRC wajiandae, na mimi niliona pia.
Niliona na najua anaenda Kongo mwezi wa 10. Kongo Baraka na Misisi anaenda kupiga show.
Ya, unajua kwetu tulipita kama posti, lakini kwa wewe kama mtu wa karibu labda unaelewa tofauti na sisi.
Yani hivyo tu anaenda kule Misisi na Baraka ndo ataperform.
Ana perform. Yaani show imeandaliwa.
Yani imeandaliwa na watu wa kule ndo wamemwalika yeye.
Siamini kwamba wasanii wapo kule ambao ataenda kuperform nao au ni yeye peke yake
Kwa hilo ndo sijui sasa, najua tu la kwake kwenda kuperform.
perform. Okay, na unahisi labda hatua gani ni kubwa ambayo ameipiga kutoka hapa kwenda kule?
Unajua mpaka mtu amuite kule aende kuperform kwenye nani, kwenye show za huko Kongo. Wasanii ni wengi tu hapa kambini na Kongo, mpaka mwenyewe alikwe kwenda kule. Maana kazi ambazo anazozifanya ni nzuri.
Okay. Yaani yeye ndo anatuweza kabisa mpaka kualikwa kwetu kwenda kule.
Kabisa, kwa sababu hapa anaweza kaalikwa nani hapa kwetu tofauti na Nyago?
Yaani uone mtu mwingine kualikwa.
Hakuna, kwa sababu yeye ndo anafanya vizuri, wengine bado wangali down kidogo, bado haja.
Na hivi unahisi nini ambacho kinafanya Nyago kuwa up sana zaidi ya watu wengine hapa nyumbani wasanii?
Anajua nafasi yake ya usanii na anafanya, yani anafanya kazi, anapambana, ana promoter kubwa kama hivyo yani.
Okay, lakini pia kulikuwa kuna hizi zinaendelea mtaani kwetu huko ni kwamba Nyago kwa lebo yake pale anakuwa anabania madogo kufanya kazi. Vipi kwa wewe, kwa uelewa wako kuhusiana na masuala ya lebo, labda industry ya muziki imekaaje?
Nyago hawezi akambania mtu kufanya kazi. Kazi si ya kwako peke yako. Wewe mwenyewe utafanya kazi yako afu unamwelekeza. Baza mimi hapa ni 1 2 3 kwa sababu yeye ndio CEO. Lazima muelekeze. Lakini kusema kwamba anambania mtu asifanye kazi, hiyo haiwezekani.
Maana wengi wanakuwa wanasema kwamba Nyago kwa ufanyakazi wake kwa muziki ni kwamba ni vile hana uwezo mkubwa sana, lakini anakuwa anatumia fursa kupitia wale madogo ambao yuko nao pale.
Eti nini? Rudia swali kwanza, sijaelewa vizuri.
Yaani ni kwamba anakuwa anatumia fursa kupitia vijana ambao anawamiliki pale, lakini kwa uwezo wa upambanaji kwa kuimba inakuwa bado yuko hawezi.
Hawezi sasa, na ndo anamwimbia. Si anaenda studio peke yake anaimba. Sasa hawezi kiaje tena hapo? Yaani Nyago ni uwezo wake peke yake, maana Nyago alianza kuimba kitambo sana. Wale madogo wanaanza kuimba imba, Nyago ashaanza kuimba kutoka kitambo. Sasa uweje sasa wale madogo ndo wanasema kwamba anafanya kazi kwa mgongo wao? Hapana. Nyago anafanya kazi yake peke yake kwa sababu mwenyewe anaandika wimbo wake, anaenda studio peke yake na anafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Na vipi swala moja ambalo naamini imeendelea sana kwa muda na kila mtu anatamani kuweka neno kulingana na ukaribu wake na Dogo Zuu. Kwanza wewe kama mdau bana na mtu wa karibu kwake, ukaribu wao unauonaje? Kuna faida labda kuna faida?
Kwanza Dogo Zuu ni msanii wa Nyago.
Okay.
Yeah, ni msanii wa Nyago, ukaribu wao uko vizuri. Uko vizuri na
Kuna lile swala la mahusiano limemixiwa pale katikati, nje na kuwa CEO wa lebo la kuna mahusiano katikati.
Inaweza kuwa kuna mahusiano kwa sababu mimi waga siongei kitu ambacho Nyago hajakifanya. Kwa sababu Nyago mwenyewe waga anasema kwamba huyu hapa shemeji yenu.
Shemeji yetu.
Shemeji yetu. Sasa kama ni shemeji yetu maana yake hapo hivyo ushaelewa kama kuna nini.
Okay, mimi naelewa, lakini unajua kitu ambacho hata anayekutazama sasa hivi anatamani pia asikie, kwa sababu unajua ni muda mrefu sasa hivi, tuseme imepita kabisa na takriban hata miaka miwili au mwaka mmoja tuseme. Ni ukaribu ambao tulitamani siku moja ije kutokea reality kabisa, wanachukuana kukaa ndani kwa kama mke na mme.
Muda ukifika tu watachukuana.
Watachukuana. Kwa hiyo unahisi labda kwa hizi porojo za mtaani kwetu ni nje kabisa na mambo yao.
Yani nje tu. Ila muda ukifika watawajuza watu kama hivyo.
Kwa unategemea kabisa ije itokee.
Nategemea ije itokee kwa sababu si ipo, lazima itatokea.
Kweli, unaamini hicho? Na hivi unaamini ni sawa CEO wa lebo kuoa mwanamke ambaye alimsaini kama msanii?
Si Diamond na nani na Zuchu anataka kuunga ndoa na ni msanii wa Diamond. Hiyo haishangazi, hiyo ni kawaida.
Kwa ni poa kabisa. Kitu kimoja ambacho ni wewe pia utakuwa mchango. Nataka nijue hivi ushindani ambao unaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kila siku KYZZOBOY anakuwa anajiweka yeye kama mshindani wa Nyago kwenye media zote, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kupitia mambo yake. Vipi kwako imekaaje?
Yaani KYZZOBOY hana ushindano wote na Nyago kwa sababu kitu ambacho, yani vitu ambavyo anavifanya KYZZOBOY hakuna hata kimoja ambacho kinaweza kikafikia cha Nyago ambacho anakifanya. Hizo ni drama tu ambazo anatafuta. Kwa mfano hivi tumwachie KYZZOBOY kambi afanye mziki, ataufikisha wapi? Yaani ni kelele tu ambazo anapiga, yani ili mashabiki wajue kwamba na yeye ni msanii, lakini kwa usanii eti KYZZOBOY kumfikia Nyago hapo hapana. Yaani hana chochote.
Lakini pia amelalamika sana kusema kwamba unajua KYZZOBOY ni msanii ambaye kwa upande wa tuzo ana tuzo nyingi za peke yake kuliko Nyagoman, na ni kitu ambacho kinakuwa nampiga kifua, anakuwa anasema kwamba bana, mimi mkubwa kuliko Nyago.
Hakuna tunzo yote ambayo ashapata kipekee, kwa sababu tunzo kama anaenda huko ananunua tunzo, anapewa tunzo, ndo anakuja anajigamba, lakini hakuna chochote. Yaani KYZZOBOY sio msanii wa kulinganisha na Nyago hata simu hata moja.
Na unahisi noma ni nini? Kwa maana ni wengi walikuja walianza kabla yake KYZZOBOY, lakini KYZZOBOY alivyoanza kwenye industry ya muziki na moja kwa moja akaanza kumparamia, kumfakamia Nyago kusema kwamba Nyago yuko down zaidi yake.
Unajua KYZZOBOY, yani tuseme kwamba Nyago kuna brand sana kuzidia KYZZOBOY. Yani tuseme kama tukilinganisha, yani tulinganishe kama yani KYZZOBOY yani ni chawa tu. Ni chawa tu, hana lolote yani, hawezi akashindana na Nyago. Nyago anamzidi kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo kama msanii nahisi ni sahihi pia kujipigia kifua kwa Nyagoman.
Unaweza ukajipiga kifua ili uonekane na wewe ni yani uvume kupitia ule mtu. Ndio kina KYZZOBOY. Yani unakuja unajisifu kwa ule mtu ili uvume kupitia jina la ule msanii, lakini hakuna lolote.
Kweli. Na hivi unahisi labda kwa gisi unavyomjua, tuseme ni blaza yako lakini pia ni mshikaji wako upande fulani, kwa hali yake labda unahisi simu zinaitaga akipigiwa na KYZZOBOY, maybe ana namba yake.
Yani labda KYZZOBOY atafute tu ule uchawa tu kwa Nyago, lakini Nyago yani Nyago hawezi, kwanza Nyago hawezi akampigia KYZZOBOY simu. Hawezi akampigia simu, na labda KYZZOBOY amtafute Nyago ili wapange jinsi gani ya kumpushi, kwa sababu Nyagoman anaweza akampushi KYZZOBOY. KYZZOBOY ajipendekeze kwa Nyago ili ampushi, lakini Nyago kwamba achukue simu ampigie KYZZOBOY hana issue yoyote.
Okay. Basi sawa bana, waambie maneno machache sana wanaokutazama sasa hivi.
Ya mimi nilitaka kuambia kwa wazidi kuifuatilia Alobo Vibes, wazidi kufuatilia muziki wa kambini, na pia nilitaka kuambia mashabiki kwa kundi letu, yani group letu la LD Salama Family Group litakuwa na uzinduzi mwezi wa 11, yani tarehe 29 mwaka huu hapo Center, na kadi zishakuwa tayari, ndo kama hizi hapa. Zipo nyingi tu, kwa yule ambaye anapenda kadi afike tu L2, afike L2 atapata kadi, kadi zishakuwa tayari. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay bana, basi yako safari tena ni ile ile, tunaendelea kila siku, ni pirika pirika mtaani kwetu pamechangamka sana. Tulikuwa naye mwenyewe alikuwa ni Pacha Nyago bana, leo ni mtangazaji wako ni Tommy Official naongea. Behind the camera ni mwenyewe bana, niko naye. Naamini siku njema kwako, lakini pia kwetu siku njema. Boom, here we go.